Kule mkoani Tabora ambako serikali ya mkoa huo imetangaza dhamira yake ya kuwadhibiti wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao, ambapo katika siku za hivi karibuni imekuwa ni moja ya biashara inayoshamiri zaidi na kusababisha bughudha kwa baadhi ya wananchi wengine mkoani humo. Msimamo huo umetolewa kipindi hiki ambako mkoa huo unaendelea na kampeni ya upimaji wa ukimwi kwa hiari, ambapo takwimu zinaonyesha kiwango cha maambukizi mapya katika mkoa huo yamefikia asilimia 5.1. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Siku za hivi karibuni hapa mjini Tabora, biashara haramu ya ngono inayofanywa na baadhi ya wanawake maarufu kama kina dada poa imezidi kushamiri na pengine kugeuka kuwa kero kiasi hata cha kupigiwa kelele kwenye mikutano ya hadhara.
Kuna biashara haramu ya kina mama inaendelea hapa, madada poa. Tunaposemea Kanyenye, jeshi la polisi lina ofisi ya kituo kikuu cha polisi kipo Kanyenye. Inashangaza sana kuona machafu yapo katika sehemu ambayo kuna kituo kikuu.
Ikifika saa 4 au masaa mawili kabla hawajafunga, ndio hawa akina dada poa wanajibwaga sayari, wanatembea katika mitaa yetu, wanaleta matusi, wanawafundisha watoto wetu na wajukuu matusi. Kwa hiyo sisi akina mama tunakerwa sana.
Swala hili linapiga hodi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, na sasa kupitia kampeni ya Furaha Yangu inayolenga kupima kwa hiari virusi vya ukimwi, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri anatoa tamko la kupambana na biashara hiyo haramu ya ngono.
Napita kata zote kusema kwamba biashara zote hizo zote ni haramu, na tukimkamata mtu tunamsukuma ndani. Kwish. Hakuna habari ya kusema tunaweka debate hapa. Tukimkuta mtu hapa, biashara hizi za sampuli hizi zinazozungumzwa hapa haziwezi zikaendelea katika mkoa huu, tukadai na sisi tunataka kushiriki katika uchumi mpana, tunatoka kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati, wakati kuna biashara za ajabu zinafanyika hapa.
Takwimu zinaonyesha hali ya maambukizi ya ukimwi kwa mkoa wa Tabora si ya kuridhisha. Watu wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 ndio wapo kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi mapya.
Na kwa sasa hivi mkoa ulivyojipanga, mojawapo mambo kama ya ukimwi ni kwamba sasa hivi tuna mashine ya viral load ambayo inaweza kupima kiwango cha wadudu ambao wapo kuonyesha tiba iko vipi. Tuna kampeni mbalimbali.
Aidha, mkoa wa Tabora unataraji kuzindua kampeni ya Furaha Yangu huko wilayani Nzega kwa kuhamasisha zaidi wanaume kujitokeza kupima kwa hiari virusi vya ukimwi, ambapo kampeni hiyo kwa mara ya kwanza ilizinduliwa kitaifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa huko jijini Dodoma mwezi Juni mwaka huu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.